Ayatul Kursi nikawa nasoma ili Allah anilindie na vitu vyangu, sio mimi tu. Sawa, inaruhusiwa kufanya hivyo. Yaani wewe unaombea kwa vitu vyako, nafsi yako, hata hiyo hiyo suratul hizo muawidhat hizi muawidhatain. Si kuna kufundishwa na kufanya hivi na kupuliza hivi. Hata ukasomea vitu vyako pia Mungu atavilinda. Kwa sababu Qur'ani imeshushwa ni dawa, ni tiba. Sasa tiba ya nini? Ya maradhi ya nafsi na maradhi yaliyoko nje. Na kitendo kile cha kupuliza, kile kutemea tu, tu. Hapa pana nini hapa? Hatukubainiwa. Je, uwezo wa ile pu unafika umbali gani? Hatukuelezwa. Unaweza ukaona ni pu ukafikiri labda kitu kidogo, kumbe kinaweza ka function mote humu, wewe usijua. Kama kuna mbaya humu humu pu, soma pu, soma tu. Ule mwelekea ni Allah aliyekupa hiyo muawidha. Sawa? Usiogope. Tuombe, tusomee vitu, ndugu, watoto, unawasomea na unawapuliza. Hilo ni jambo limethibiti, halina shida hilo. Si sahaba alimpuliza mtu, hakujipuliza mwenyewe. Alimpuliza mtu, amsomea, akampuliza, akamtemea, sio? Mtu akapona. Kwa hiyo manake kuna upana wa hili jambo. Hatukuelezwa katika kila nyanja, lakini ishara ipo ya upana wa jambo hili. Kama amemsomea alafu akaambiwa jambo gani lililokujulisha kuwa ni ruqya. Kwa hiyo huwezi kuwasomea wanao, unawasomea kwa kuwatibu na kuwakinga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril alimsomea kwenye maji, bismillahi arqika min kulli shay'in yudhika min sharri kulli nafsin au aini hasidin Allahu yashfika bismillahi arqika. Mnaijua hii? Kwenye Hisnul Muslim imo hiyo. Bismillahi arqika min kulli shay'in yudhika, kwa jina la Allah ninakusomea ruqya na kukinga kwa kila jambo ambalo linakuudhi. Min sharri kulli nafsin, akulinde na shari ya kila nafsi, au aini hasidin, au jicho la mwenye kuhusudu. Ain hasid, umeona? Jicho la mwenye kuhusudu. Maana kuna jicho la mtu mwingine halihusudu. Sawa? Allahu yashfik, Allah akuponeshe. Bismillah arqika, kwa jina la Allah nakufanyia ruqya na kukinga.
Anakunywa maji.
Maji yale uliyosomewa kunywa, ukijipaka sawa vyote.